Na mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya ambaye pia ni mojawapo ya viongozi maarufu ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Bi Martha Karua, ameweza kuzungumzia uongozi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula. Kulingana na Bi Martha Karua, anasema kwamba uamuzi ambao Wetang'ula anafanya kwenye bunge la kitaifa inaashiria kwamba yeye ni mtu wa Kenya Kwanza. Kulingana na Bi Martha Karua, na sasa swali ambalo anauliza ni kwamba je, Wetang'ula ni spika wa bunge la kitaifa ama ni spika wa Kenya Kwanza? Kulingana na taarifa za kuaminika, Bi Martha Karua ameweza kumlaumu Wetang'ula kwa maamuzi ambayo anafanya wakati ambapo anaamua zile hoja ambazo zinawasilishwa kwenye bunge la kitaifa na wale wa bunge. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Bi Martha Karua ameonekana kumnyeshea kidole cha lawama yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula, akisema kwamba Wetang'ula anaegemea upande wa Kenya Kwanza na wakati ambapo anaacha upande wa Azimio la Umoja ukizidi kuumia, akisema kwamba wabunge wa Azimio la Umoja wanazidi kuumia bungeni wakati ambapo Wetang'ula anaegemea upande wa Kenya Kwanza. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba uamuzi ambao Wetang'ula anafanya ni uamuzi mzuri ama unakubaliana na Bi Martha Karua ambaye anasema kwamba uamuzi wa Wetang'ula ni ishara kwamba anaegemea upande wa Kenya Kwanza?